Basi kabla ya spoti ni kufahamishe kuhusu taarifa yetu kuu ya leo, na ni kwamba madaktari sasa wamejiunga na mgomo wa wahudumu wengine wa afya na kulemaza kabisa huduma za afya kote nchini. Chama cha madaktari na wataalamu wa meno nchini kimetangaza kuanza mgomo huo baada ya wizara ya afya kushindwa kutekeleza matakwa yao. Hayo yanajiri huku baraza la magavana likidai kuwa baadhi ya matakwa hayo hayawezi kutekelezwa. Purity Museo anatusimulia zaidi.
Doctors across this country today have decided they will not endanger their lives. And I'm saying this because I said it before. It is no to a suicide mission.
And it's very basic. Just to provide a work environment that is safe for us and our patients, and so that we can be able to see these patients. Go and pay the healthcare workers under contract who have not been paid for 5 months. Is that too much to ask? I want to ask them.
But if you continue with your threats, I can assure you, none of the clinical officers and the nurses are willing to go back to work.
Yes. So far now, the strike has been declared illegal. So if you have a brother, sister, friend who will continue being on strike, obviously we shall remove them from the payroll. I've directed that we carry out recruitment of other nurses.